Huku siasa za ushirikiano baina ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga zikiendelea kuibua hisia. Katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi na hizi tu ni baadhi za hisia zao.
Mimi umoja huu wa Ruto na Mheshimiwa Raila naiunga mkono. Naiunga mkono kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kupata suluhu. Kuna changamoto nyingi sana. Hata sisi tukisherekea huo umoja, kuna kazi ya kufanya katika huo umoja. Kuna hali ya maisha iko chini, vijana hawana kazi. Halafu tena Kenya hapa ipate kujulikana kwamba kwa sababu tuko makabila makabila, lazima cake, national cake igawanywe.
Tunashukuru kwa muungano ambao tumeona Right Honorable Raila Odinga amefanya na Mheshimiwa President Ruto. Tunashukuru, ni jambo nzuri, jambo ya kutia moyo, jambo ya kutupatia amani kama wananchi na nchi yetu tukufu.
Baadhi ya wakazi hapa katika kaunti ya Kilifi wamekubaliana na ushirikiano huo au kuunga mkono ushirikiano huo, wakisema kuwa ina faida kwa wananchi humu nchini.
Kile ambayo nataka kusema, nataka kuunga mkono yale muungano ambayo ilikuweko juzi Nairobi, tulipenda sana. Kwa maana nchi ikiwa na vurugu, mama na mtoto ndiye anaumia sana. Wa baba si sana, mama ndiye anaumia. Tukiona nchi imekuwa na amani, tumefurahika sana. Muungano yao nasema ni nzuri kwa maana zile ajenda za baba ambaye alisema akiunganisha na zile za President Ruto inaweza kutusaidia.
Wakati huu tunataka tukae kama Wakenya, tuwe kama kitu kimoja. Viongozi wote wameonyesha upendo, tunaonyesha umoja kati yetu. Kwa nini sisi tufuate huo mfano? Wakati kura ilipopigwa ilifanyika mengi makubwa, kila kitu na kila kitu tukawacha. Ndugu zanguni, imefika wakati ambapo tunataka tushikane kama Wakenya. Na hii kitu umeona viongozi wetu wamefanya. Hii ni mwanzo ya kuleta uelewano, kupendana kati yetu wa Kenya, tuwe kama kitu kimoja.
Kwa sasa wanamtaka Rigathi Gachagua na wenzake Martha Karua pamoja na Eugene Wamalwa kuongoza mrengo wa upinzani.
Nafasi ya opposition iko na Mheshimiwa Gachagua na Kalonzo Musyoka na Eugene na Martha Karua wakiendelea. Baba pia amechoka kukua katika opposition. Wacha baba apumzike. Hawa bado watu wana nguvu. Kalonzo ana nguvu zake, Eugene ana nguvu zake, Martha Karua ana nguvu zake. Gachagua hata bado ni mchanga zaidi.
Kama kuna mtu ambaye anataka opposition, na sisi tunasema Raila amechoka, naona Gachagua yuko na nafasi mzuri, Martha Karua yuko na nafasi mzuri, na Kalonzo yuko na nafasi nzuri. Lakini wacha niwaulize, wakati ambao sasa tulikuwa pamoja nao, kura walileta ngapi?
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
What happened yesterday in Kisii should not happen anywhere in this country. We are going to unite Kenyans and look for peace. So heckling a leader is not solving a problem. We better sit down and discuss. Even a leader goes to anywhere to address the congregation, people should be sober. They should sit down. They should discuss issues. Heckling some leaders is not a solution to problems.
Sisi tunaishi kwa mipaka, tunaishi kwa mipaka ya kina Raila na sisi. So vurugu ikianzaga ni sisi wa mama tunateseka. Hapo kongole kwa president wetu, asante.
Tunashukuru sababu pia Raila ni mzee, ako na mawaidha mazuri kwa rais wetu ambaye ako kwa kiti. Sasa tunashukuru sababu atampea mawaidha mazuri ili mambo ya kufurugana pia yaweze kukwama, sababu tutakuwa na amani. Unajua mafurugano pia haitupei amani, tunakaa tukiwa na wasiwasi. But now kwa sababu Raila amejiunga na Uhuru, amejiunga na Ruto, tunashukuru na tunawaombea amani iweze kuendelea.
Now that they have merged, and this is where we require the contribution of all of them. So I'm seeing a future that Kenyans' issues are being able to be addressed in a manner that will benefit the people of Kenya.
There is this matter which have not come out very well because Kenyans somehow they were slow to support. For example, the issue of a social health authority, and that's one of the key pillars of the government, the KK government, and now the broad-based government. I don't know, after the merger, I don't know the arrangement, how it is going to be called. But it is important that Kenyans understand more and work together towards making some of these innovations workable.
In every competition, there must be number one. And if number one is able to accommodate number two and number three and work together in unity, that is a success for Kenyans. And we really want to applaud the president for the step that he has taken. We want also to appreciate the broad-based government, Honorable Prime Minister Raila Odinga, for accepting to work together with the president for the common good of Kenyans.
Hai, mtazamaji, ni maoni hayo ya wananchi. Tumeingia katika kipindi cha Lala Salama. Tabu Charles, nitakupa nafasi pia manake maneno ni mengi, lakini wacha nianze na Njeri tafadhali, kauli yako ya mwisho kuhusiana na mtazamo huu mzima. Najua mnashabikia mrengo ambao unamhusu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Martha Karua na wengineo. Mkataba huu wanaochukulia kivipi? Na nyie kama Gen Z, msimamo wenu utakuwa ni wa aina gani?
Kwanza kabisa singependa kuongea, I would not want to speak on behalf of Martha Karua ama Rigathi Gachagua, lakini jambo ambalo ulikuwa umetaja wakati mwenzangu alipokuwa anaongea kwamba leo rais na
Raila Odinga wanatazama.
rafiki yake mgeni ambaye sasa tunajua vizuri sana siasa ya Kenya imekuwa ni siasa ya bibi mpya anakuja, ule mwingine anasonga nyuma. Unaona hivi sasa tunapokuwa tuna on a state address, we are even seeing the Raila akitumia the same podium that the state president is using, na Kindiki anatumia ile ya kawaida yenye Sifuna anatumia. Kwa hivyo nataka kuambia mwanasiasa yeyote ambaye ako pale nje, siasa ya Ruto ni siasa ya kushinda akibadilisha bibi ya mchana na usiku, ilhali tu his selfish interest are served. La pili, ningetaka kuchallenge serikali ya broad based. Eastleigh ni mtaa ambao hata ukienda on a Sunday afternoon wakati watu wako kanisa imejaa watu, imesongamana. Eastleigh on any other day watu wanapishana na mabega. Eastleigh jam kidogo tu mkokoteni amegonga mtu wa baiskeli, watu 300,000 watakuwa pale. So I would challenge them if they want to test the ground and how unpopular they are, wakuje pale Nyandarua County wasimame Ol Kalou Town, ama waingie pale Kirinyaga, waingie pale. Lakini mambo ya kuingia Eastleigh kutuambia kwamba your popularity is now getting better, na najua jambo linalowasumbua ni kuona ya kwamba Rigathi Gachagua anapoenda kwenye kanisa, anapotoka watu humfungia, wanamwambia tuongeleshe. Lakini hii yao ni wakae chini, wapange kazi, wa mobilize watu ati ili waoneshe watu ya kwamba kama Rigathi Gachagua jana alipokuwa Kitengela aliweza kupata wafuasi, wanamgoja yeye, yeah, hawapangi, wanamgoja. It's one thing for people to mobilize themselves to listen to you, and it's another for you to misuse government taxes, for you to mobilize people in Eastleigh, a town that even on a normal day is very much populated. Kwa hivyo badala ya atumie nguvu mingi, because mimi sielewi kwa nini rais anaenda kwenye Eastleigh kusikiza mashida ya Wakenya. Nani hajui mashida ya Wakenya mpaka hivi sasa? Why do you need to mobilize people in Nyandarua County wa kuambia kwamba shida ya watu wa Nyandarua County ni development, shida ya watu wa Nyandarua County ni the national government roads that are yet to be completed? Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati wako kwenye ziara ya kuingia kwenye Nairobi County, watoke hapo waende Central, watoke hapo waende Kisumu, the problems of Kenyans are problems that are well known. You don't need to keep coming to us. You should use those resources instead to sit down in your offices and work on that. Na jambo la mwisho ningependa kuomba watu wa Ministry of Health, mental problems in this nation and education has been an issue in this nation. Ningeomba kama wanaweza wakaweka station moja pale State House, kwa sababu mambo ingine tunaona kwenye hii Kenya tunaweza kuwa tunawajaji na labda mental health awareness should even be in State House on full time.
Inawacha. Sawa, asante sana Tabu Charles. Kwa kifupi sana, nafikiri Rais William Ruto ana changamoto kubwa ambayo ni, na sijui ni nani aliyeweka mithili ile katika taifa hili kwamba rais lazima atekeleze miradi fulani ndio aonekane kama amemaliza kazi yake ama amefanya kazi kubwa. Kwa bahati mbaya, kutokana na madeni yaliyokuwepo hapa nchini, rais amejikuta katika njia panda. Hajui atekeleze madeni au azibe pengo la madeni au atekeleze miradi yake mpya au akamilishe miradi iliyokuwa imeanza hapo awali. Kwa mtazamo wako, je, unahisi kwamba hili ni tatizo atapambana nalo mpaka mwaka 2027 ama ana njia ama nafasi ya kuziba pengo hilo kwa kutekeleza miradi?
Mi kitu naweza sema ni kwamba atekeleze zile anaweza tekeleza, na pia akuwe na mpangilio kwa hizi miradi. Kuna zile miradi za haraka, kuna zile miradi za muda. So angependekeza kuchukua zile za haraka haraka na kuna zile za muda. Na hata hizo miradi nimeona pia kuna hiyo Lower Nzoia irrigation scheme ya huko sehemu za Siaya sub county, ambapo ningeomba rais afike huko kwa haraka, manake watu wamedhulumiwa kwa hizo miradi sana. Unapata mashamba zimebomolewa bomolewa mipaka na watu hawalipwi na hawataki kusikia wala kuona. Miradi kama hizo ndio zinafaa rais mwenyewe sasa atembelee huko Siaya, aone hiyo miradi vile wale macontractors wana misbehave kwa ground na watu raia wanalia, wamama wazee wanapigwa stress mpaka wanakufa juu ya hizo mashamba.
Asante.
So ukikuja kuangalia vile wanatembea na waziri mkuu, unasikia siku hizi wanamuita waziri mkuu Raila Odinga. Ni vizuri wakitembea pamoja hivyo waangalie zile, amkosoe pale kuna shida na alete zile matakwa za wananchi karibu na watengeneze kiundani ndio zisitoke nje.
Naam. Naam.
Uchi yetu tusiiweke nje. Wacha viongozi wakae pamoja watekeleze. Sisi wakati wa mwisho kifika tuseme kwamba haya umetekeleza, haya hujatekeleza, ama ulitudanganya ukatuacha hivyo.
Naam.
Lakini mimi ningesema hivi, siasa za chuki tuachane nazo, na kama mtu ameona kwamba hii serikali haimfai, ajiuzulu kwanza bunge.
Asante.
Msipige mdomo nje hapa, lakini bunge mnakaa mnakula mshahara.
Sawa, asante. Asante Tabu Charles.
Tusidanganyane bana.
Mheshimiwa, nafikiri mna kibarua kikubwa.
Sana.
Huu mkataba mnaenda kuuza kama sera ama namna gani sasa kama wanasiasa? Ama mko njia panda kama sisi wananchi?
Hapo ndo kuna changamoto, hapo tuko na changamoto, lakini la muhimu kwangu ni kwamba wakati imefika, hata kama kumekuwa na muungano kati ya Mheshimiwa Raila na Rais, la muhimu sana sasa hii ni kuhakikisha kwamba we do the implementation of projects across the country. Hiyo itasaidia kuleta matumaini katika wananchi. Tuwasikize wananchi wanasema nini. Nilisikia juzi wakati wa bunge wamekuwa kule Naivasha, wengi wakaanza kusema oh, SHA haifanyi vitu kama hizo. Kama umegundua kwamba we have a problem, then let us fix that problem kuliko kuanza kuleta hizo nini ya kisiasa. Then la pili, saizi unajua taifa ni kubwa na najua hakuna serikali itafanya kazi yote nimalize kwa wakati fulani, lakini let us give the priorities so that ukija Nyanza kama serikali ulifanya nini kwa wakati wa miaka 5, kama kule Bungoma ahadi ambazo ulipeana umekamilisha ama hapana, so that itupatie sisi wanasiasa mambo iwe rahisi katika kuuza sera zetu.
Asante.
La mwisho ni kwamba binafsi, ikiwa muungano huu utakuwa manufaa kwa wananchi wa Kenya na idumu hadi 2027, so be it. Lakini ikiwa muungano huu hautakuwa manufaa kwa wananchi na haitadumu, mimi siko na hiyo.
Asa, tungepiga kura hapa ya moja kwa moja tukiulizana itadumu haitadumu, lakini mwelekezi ananiambia muda umeyoyoma sana. Mundalo Advice nasema asante sana. Nitakupa nafasi nyingine ya kumalizia, lakini si leo, siku nyingine. Wanja pia anasema asante kwa kuja. Bwana Rocha anasema asante kwa kuja. Mheshimiwa Tony Barasa, Tabu Charles na vile vile Njeri Kahiga, asanteni sana kwa kutusaidia katika mada yetu ya leo, pamoja na wengine waliochangia sehemu tofauti. Tutafanya kazi hii wakati mwingine, Mungu akijalia. Kwaheri kwa sasa.